Nanga. Ah, bwana, njoo, njoo. Njoo.
Mbona ghafla? Utoboi?
Ah, stoboi.
Ah. Mimi nimetulia pale muda wote.
Stoboi ndugu yangu.
Mixer wakaona afa jamani afagia kidogo mwanangu. Vipi mwanangu?
Bwana eh.
Umetoka mbali nini?
Nimetembea ndugu yangu.
Ah, umekuwa Keito.
Usinione hivi.
Ah, umekuwa Keito. Ah, Keito anatembea.
Ah.
Keito.
Eh.
Ah. Keito kufanya naye masiala, Mlandizi ile pale kwa mguu.
Ah, sasa wewe kanizidi bwana, mimi sijatoka.
Ah, Keito anatembea. Keito unatembea naye unachubuka, unapona, unachubuka, unapona. Ushawahi kutembea mpaka mapaja yanakuwa mekundu?
Hiyo mara moja moja hiyo.
Keito. Ngoja kutana naye kwenye harakati zake. Kwanza Keito mwanzo anaga sehemu mbali.
We.
Ah, mafamasiana. Ana sehemu mbali.
Sasa si wana mazoezi? Hawa wana mazoezi.
Mazoezi wapi ile kuumizana? Yaani umesikia wewe ulichokizoea usiwazoeshe na wenzio.
Wewe unapata tabu kutokana na wewe hujazoea vile vitu. Mwenzio mwana mazoezi.
Ndio maana nakwambia wewe ulichokizoea usiwazoeshe wenzio, sometimes vitu vingine vinakuwa vibaya kuvizoea. Eh. Hiyo unaambiwa kama umesoma Cuba ndo unaelewa. Yule anapenda sana kutembea. We famasiala. Hata awe na 500,000 mfukoni.
Hayo masiara bwana wewe.
Ah, wewe kumbe hujamjua bado.
Hayo masiara.
Nakwambia. Haya, sawa.
Ah, basi kutembea huku joto linazidi.
Uko unatembea kuna misho ulikuwa unaitafuta au imekwaje? Au umeamua tu kutembea?
Hamna. Ah, hii nilikuwa nakuja kwako sema sasa nikaona eti kupanda hii daladala lenyewe moja. Alafu nikakutana na mwanangu.
Ukabageni.
Sasa si bora nije hivi hapo.
Ushaanza kuona unaishi maisha hayo sasa. Unajua ukishaanza kuona maisha hayo, una maisha magumu. Au ukishaanza kuona uko hivyo unajua una maisha magumu. Yaani ukianza kupiga hesabu tu kwa kusema kwamba hapa nikipanda daladala mpaka pale 500. Mbona kuna shortcut? Ah, shortcut always long cut.
Sasa kweli boda boda yenyewe buku paka. Daladala sijui jelo. Sasa hayo yote ya nini kutumia hela mwanangu?
Ukaamua upite shortcut.
Hapa tu nimeteremsha kweli hilo bonde.
Sasa ungepanda boda, mbona ungepanda boda hata ndani tungekaa pale fresh. Ila tatizo umetembea, ndio maana unaona ndani joto.
Haya bwana. Ila usiniambie mimi umaskini sijui nini, vitu vingine uamuzi.
Serious nakwambia, hiyo itakuwa umaskini. Sio uamuzi, hamnaga uamuzi huo. Huo umaskini. Uamuzi wa hivyo hamna. Uamuzi wa design hiyo, uwezi ukaamua kuteseka wewe. Hivyo kutembea kwa mguu ni mateso. Ala.
Mazoezi sio mateso.
Sio mazoezi. Ushakumwona Mrisho Mpoto ana viatu?
Sasa si fashion hiyo?
Ushakumwona anavaa viatu?
Ah.
Ushakuona gaga la mguu wake? Mguu msafi. Akili ukiwa unasoma Cuba, hamna mtu anayependa mateso. Wewe mtu anatembea peku ana V8, ana range.
Mambo mengine vipi lakini ndugu yangu?
Ya kwangu ya kwako.
Yako.
Mimi mambo yangu yanakuhusu nini?
Sasa lazima tujuliane hali babu. Mimi nimetembea umbali wote kuja hapa usini.
Wewe labda kuna jambo umelifuata, ndio unataka tuzungumze. Labda kama hivyo. Lakini sio eti umetoka kwako je, hujalala eti unakuja kwangu kuniuliza mambo yangu mimi anaendaje?
Yaani
Ah, tumekuwa sakosi hapo.
ukiachana na hiyo kweli kuna mambo inabidi tuzungumze mengi tu tukiwa kama washikaji, ila lazima
Swala la hela hapo toa. Chochote kinachohusiana na hela toa. Chochote kinachohusiana na hela, mambo ya mikopo, sijui kutalipa kwa riba, nikakudhamini, chochote kinachohusiana na hela toa, staki.
Ah, sio hela bwana, mimi siwezi nikaja.
Tofauti na hapo tupige story.
Au vipi? Vipi lakini uliangalia jana mtanange ule?
Nini?
Sababu nikasema hata nikikupigia simu wewe bwana wewe tuingie hivi tukaangalie mpira, wewe mwenyewe una pande zako za kutamba.
Ah, hapana. Unajua mwanangu, mpira mimi siku hizi nilichojifunza. Mpira ni starehe, sio stress. Kwa hiyo kuna sehemu ukikaa unajipa stress pale, mnavuta sana bange. Ah, mnavuta sana.
Sasa mimi au wale vijana na wewe?
Rafiki zako. Sasa rafiki zako wewe hapo.
Eti.
Hapo bange zina madhara. Sema ndio mtu tu anakuambia, "Oh, sigara zina madhara, bange hazina madhara, bange zina madhara." Mtu anakuwa sasa hivi watu wanakuwa machizi. Kuna jamaa anaitwa Shaibu, unamjua Shaibu? Ah, Shaibu yule alikuwa director yule anakamwisho lami.
Ah, okay.
Chizi sasa hivi huyo.
Chizi.
Ala. Ni bange ya mchezo.
Sasa watajua wao wanaotumia.
Yeah.
Ila umeongelea madhara madhara hapo bwana, umenikumbusha kitu.
Kuna mtu mwingine kwa chizi?
Hamna. Basi tu ukiachana na haya madhara ya bangi ujue hata tukija kwenye haya mambo Ya mahusiano kuna watu wanapata tabu ujue.
Mahusiano kuna watu wanapata tabu.
Kuna watu wanapata tabu.
Hasa wanaopenda kulelewa. Ii, wanateseka jamani. Mimi kuna muda namwangalia Anko Musa, namwangalia anayoyapitia, unaona da. Mateso. Ni mateso.
Sasa bora huyo analelewa bwana, anakuwa anajiweza. Yaani kuna mtu tu anapata tabu. Ukimwangalia tu hivi anapata tabu.
Kwenye mahusiano anayepata tabu ni yule ambaye sio fighter.
Faitaje?
Yaani ukiona unafightiwa kwa kila kitu, yaani kula yako anaijua demu, kulala kwako demu, kuvaa kwako demu, auti zako demu, hela yako ya matumizi demu, wewe lazima upate tabu. Unakuwa huna sauti. Ujue pale mnakuwa kwa sababu haiwezi kubadilika tu wewe mwanaume wewe mwanamke, lakini pale mna exchange. Yaani pale ndo anasimama kama mwanaume kwa kuprovide kila kitu kwako.
Sasa bora huyo bwana.
Wewe mzungumza nani?
Mimi ujue kuna mwanangu mmoja hivi. Mchizi tu mwanangu sana. Sasa yeye anaonekana yani sijui ana tatizo gani. Eti kuna muda yani akikutana tu hivi na mwanamke hivi. Yaani hata wakiwa ndani unashangaa ghafla tu na nilia inuki. Mzee baba.
Hizo zipo hizo, zinakuepugi hizo. Hizo, hizo zinakuepugi hizo.
We.
Hizo zinakuwa. Alafu mbona hiyo wengi?
Yaani unakuta eti yupo naye hivi. Yaani kama ndo kamuita hivi. Ile mkaja vizuri. Wamekaa na mambo yao nini lakini wakitaka kuanza hamna kitu.
Haya.
Yaani fimbo haifanyi kazi.
Ndio, hizo zipo hizo. Hizo sometimes si vyakula.
Vyakula.
Sometimes vyakula machips chips haya sijui. Vyakula vya mafuta mafuta vingi. Yaani ujue bwana mwanaume anatakiwa apate vitu vikavu vikavu. Na kama unataka vitu vya kuungwa ungwa basi hapo icheze nazi. Vitu vya nazi nazi. Lakini sasa kidogo rafiki yangu mimi mafuta mafuta we lazima. Yaani mwanaume mwili wake jinsi ulivyo, mafuta yakizidi vitu vingi vinashindwa kufanya kazi. Unakuta moyo unasimama.
Kumbe hiyo mafuta mafuta ndo shida.
Hiyo mafuta mafuta hiyo, hiyo mafuta hiyo.
Sema mwanangu ana matatizo.
Hiyo achana. Hiyo mbona wengi tu anakuaga nayo hayo.
Eti.
Hiyo kwa wengi.
Sasa unakuta hata akifanikiwa sometime azunguki sana yani. Unataka tatu tu.
Chapu?
Chapu.
Ya, sasa hiyo inakuwa nguvu za kiume hiyo ana. Hiyo inakuwa ana nguvu za kiume.
Eti.
Hiyo totally nguvu za kiume ana hiyo.
Maana kwamba mchizi yeye nguvu hana itakuwa.
Ana na hiyo inaendaga sometime inagoma kabisa. Hata hizo tatu upati. Hiyo inakuwa isimami kabisa kabisa. Pale ndo unakutana sasa na mtu ambaye ana roho nyepesi ana left. Hiyo ndio inavyoendaga hivyo, na hiyo zinasababishaga sometime masturbation hizi. Sijui unaelewa. Hiyo hayo matatizo makubwa kweli kweli, na ukifanya masiara hiyo.
Oh.
Hiyo mbona isimami tena? Mwanangu hiyo wengi tu mbona.
Sema solution zinaweza zikawepo, si ndio?
Hakuna. Hakuna. Sema hapa kutakuwa na solution sijui nini? Hakuna.
Kwa sababu wewe mwanangu ule kama dakika za mwisho hivi yule shemeji yako yeye alivyokuja hivi. Yaani ilikuwa fresh tu, sema ndo hivyo. Chapu tu eti mtu mpaka mtu analia yani, unajua ile.
Shemeji yangu mimi yani demu kweli. Kwani wewe au mwanao?
Yaani mimi mwanangu shemeji yangu mimi sasa mwanangu demu wake si shemeji yangu. Wewe shemeji yako ule mwanangu mimi si mwanao. Kwa sasa
Hapo hapa yani mshikaji wako ndo ana changamoto.
yani hadi jinsi hata ya kumsave yani hata kama nikiamua siku namshauri nini?
Kwa hapo mwanao ndo ana changamoto.
Ana changamoto sana mwanangu.
Chizi wako.
Sasa kama mtu unajiuliza sasa mimi eti nitamsaidia nini kwa sababu mimi mwenyewe hata dawa mimi sijui.
Hiyo haina dawa. Hiyo haina dawa. Hiyo nguvu za kiume hiyo mwanangu.
Masia.
Ukipiga hata na puchu ndo madhara yake yanakuwa hivyo. Hiyo nguvu za kiume. Yaani hapo mwanangu dawa yake, fanya sana mazoezi, fanya sana mazoezi, kula vizuri vitu vikavu vikavu.
Wow. So mimi
Fanya mazoezi, je hiyo nguvu za kiume wewe. Hiyo wewe, mimi ndo nakuelekeza hiyo wewe.
So mimi mwanangu. Yaani mimi mwanangu sana.
Sio mwanao sana na mimi nakuelekeza wewe je, hii nguvu za kiume una je hii. Uwezo ukamuongelea mtu utafikia wewe ndo unalala naye.
Yaani tulivyokuwa close hivi.
Wewe. Mimi nakwambia ukweli, fanya mazoezi. Kama sasa hivi ukiwa unaamka hivi, piga squash. Unakuwa unapiga squash 40, si unaelewa, unakula zako vizuri ugali, usiku unakutana labda na maziwa fulani, karanga, nazi, unalala ndizi fulani, matikiti, maparachichi, unapata kitu. Muda wa miezi miwili mitatu unarudi kwenye hali yako. Hiyo inatibika mwanangu. Hiyo ndio inatibika kwa mazoezi.
Basi mimi nitamwambia.
Hivi hivi utobo, sio umwambie mimi nakwambia wewe bwana. Yaani ukitaka upone, jikubali kwanza. Wewe una changamoto. Alafu ndo uanze kuchukua tiba, lakini ukianza kusema nyinyi nyinyi nyinyi, mtu atashindwa kukuambia ukweli.
Ila hiyo changamoto.
Wewe kama ndo mimi, yani ndo mimi ndo ndo hiyo.
Eh.
Wewe nanga wewe. Una masiara kweli. Wewe ukafikiri eti naweza nikaamini.
Eh.
So mimi huyo mwanangu tusema njoo sasa hivi kidogo joto limepungua. Njoo tuangalie movie.
Je, una kitu?